Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko Suratu Safat, tunaanza aya ngapi leo? 148 au 49. Fastaftihim alirabbika albanatu wa lahumul banun, ndio 49 eh? Manake faamanu bihi faamanu famata'nahum ila hin. Hii ilikuwa ni katika habari za Nabii Yunus eh? Au tuliacha hii, hatukuieleza? Tulitafsiri au kuitafsiri? Kwa hivyo tunaanza 149 eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fastaftihim alirabbikal banatu wa lahumul banun am khalaqnal malaikata inathan wa hum shahidun ala innahum min ifkihim la yaqulun waladallahu wa innahum lakadhibun astafa albanati ala albanin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun am lakum sultanun mubin fa'tu bikitabikum in kuntum sadiqin waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba walaqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun subhanallahi amma yasifun illa ibadallahi almukhlasin fa innakum wama ta'budun ma antum alayhi bifatinin illa man huwa salil jahim wama minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu as-saffun wa inna lanahnu almusabbihun wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min alawwalin lakunna ibadallahi almukhlasin fakafaru bihi fasawfa ya'lamun walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalina innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibuna fatawalla anhum hatta hin wa absirhum fasawfa yubsirun afabi'adhabina yasta'jilun fa idha nazala bisahatihim fasaa sabahul mundhirin watawalla anhum hatta hin wa absir fasawfa yubsirun subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. 140 na 82 inamalizikia Suratu Safat. Aya zilizopo ni fupi fupi, lakini ni nyingi. Sasa itategemea wakati tutakapokwenda nao. Fastaftihim, basi watake majibu. Fastaftihim, basi watake majibu au watake fatwa. Istifta maana yake kutaka jibu la swali linalokusumbua au kutaka fatwa. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, wanakutaka majibu, waambie Mwenyezi Mungu anakupeni majibu katika jambo la mtu mkiwa ambaye kafa hana wazazi wala hana watoto, mirathi yake irithiwe vipi? Hiyo katika Suratu Nisa. Yastaftunaka, wanakutaka fatwa. Fastaftihim, basi watake fatwa. Na fatwa ni nini? Fatwa ni kauli ya ufumbuzi katika jambo lolote lile ambalo wewe hujapata ufumbuzi wake, unataka upewe kauli ya ufumbuzi, hiyo ndio fatwa. Lakini katika dini imekuja kutumika katika masuala yanayohusu dini tu, ndio inaitwa fatwa. Katika masuala yanayohusu maisha ya kawaida hatusemi fatwa, lakini katika lugha nayo ni fatwa. Kwa sababu mfalme katika surati Yusuf alipoota akasema, ya ayuhal malau aftuni fi amri fi ru'yaya in kuntum liru'ya ta'burun, enyi jopo nao wategemea katika utawala, nipeni fatwa katika ndoto yangu. Alisema hivyo. Kwa hivyo alitaka aaguliwe ndoto yake tu, nayo ilikuwa ni fatwa katika mtazamo mpana. Na hata malkia anaitwa Balqisi aliposema ya ayuhal malau aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, akasema aftuni, nipeni fatwa. Kwa hivyo fatwa manake ni kauli ya ufumbuzi. Wakati limekuja jambo gumu, hujui ufanye nini, unataka ufumbuzi, ndio unapopewa kauli hiyo au rai hiyo, inakuwa fatwa. Lakini tukisema kwenye dini, tutakusudia katika masala yanayohusu dini, ndio inaitwa fatwa.
Lakini katika matumizi ya kawaida fatwa ni kauli ya ufumbuzi katika tatizo lolote. Fastaftihim, basi watake ufumbuzi hawa, watake fatwa, watake kauli, waseme hawa, alirabbika albanatu wala humul banun, je, anastahiki Mola wako kuwa na mabinti? Wala humul banun, na wawe wanastahiki wao kuwa na watoto wa kiume tu. Ndo fatwa sahihi hiyo, ndo rai ya mtu mwenye akili. Ukirudi kwenye kuisoma Qur'an ukaifahamu vizuri, hupati tabu kufahamu aya hii. Lakini ikiwa kumbukumbu zako haziji sasa hivi, kwa nini maneno haya yamesemwa, huwezi kufahamu. Makafiri walidai kuwa malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Nasema Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike tu, nao ni malaika. Hawa ni makafiri waliokuwa wanapingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio wale manasara wanaosema Nabii Isa mwana wa Mungu. Hawa hawaamini kabisa Nabii Isa, wasema malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike tu malaika. Halafu wao walikuwa na tabia, wakipata mtoto wa kike wanamuua. Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, wanaua watoto wa kike, wanabaki na watoto wa kiume tu. Sasa watake fatwa kama wana akili, kwa nini sasa watoto wa kike wao hawawataki, wanawaua, halafu waseme Mungu ana watoto wa kike tu malaika, halafu wao watake watoto wa kiume tu kubaki nao, wa kike hawawataki, halafu waseme Mungu ana watoto wa kike ambao ni malaika? Maanake hiyo ni kufru na dharau kwa wakati mmoja. Yaani kile kitu ambacho wewe hukitaki tena ukamtupia na Mungu, maanake umekufuru na umedharau. Akili gani hiyo? Mungu hana mtoto, lakini hata kule kusema malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu pia nayo ni dharau, kwa sababu wao walikuwa hawataki watoto wa kike, wanawaua. Fastaftihim, basi watake fatwa. Akili gani wametumia hawa katika kusema kuwa Mwenyezi Mungu ana mabinti ambao ni malaika, halafu na wao mabinti hawataki, wanawachinja, wanabaki na watoto wa kiume tu, wasema mtoto wa kike hana faida, halafu ukaseme Mungu ana mabinti, maana ana watoto wasiokuwa na faida. Maana ni kufuru na matusi na dharau na kila kitu umechanganya pamoja. Fastaftihim, watake fatwa. Ali rabbika albanatu, je, Mola wako awe na mabinti? Wala humul banuna, na wao wana watoto wa kiume. Huo ni upumbavu mkubwa sana. Am khalaqna almalaikata inathan, au tumewaumba malaika kuwa ni wanawake, wahum shahiduna, na wao hao makafiri wakishuhudia kuwa malaika ni wanawake. Nani kawaambia malaika kuwa ni wanawake mpaka waseme kuwa malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu? Nani kawaambia hivyo? Am khalaqna almalaikata inathan, au tumewaumba wanawake hao malaika hawa ni wanawake, wahum shahiduna, na wao wanashuhudia kwa hao ni wanawake. Kwa ushahidi gani? Malaika si mwanamke wala si mwanamume, hali wala hanywi, hazaliwi wala hafi, hachoki wala halali, hendi haja ndogo wala haja kubwa, haumwi, hayupo kabisa katika fikra yetu ya kijinsia. Na ndio maana nimewahi kusema kuwa hata sisi Waislamu wakati mwingine tunaingia katika pepesi pepesi za kufuru, kufuru ndogo ndogo hizi tunazifanya bila kujua. Anapita mwanamke sasa, mwanamke kapendeza kama malaika. Nani kakwambia wewe kuwa malaika anapendeza mpaka umfananishe mwanamke huyo na malaika? Kuna sabuni siku hizi zinaitwa malaika, halafu kuna mwanamke kawekwa kachorwa pale, sabuni inaitwa malaika, halafu kuna mwanamke mrembo pale kakaa ati malaika. Unaona? Na wa dini nyingine wanatuletea mambo haya, na sio wakati mwingine tunayapokea tunaingiza kwenye fikra zetu, lakini kitauhidi ni makosa. Na nyimbo nyingi zimeimbwa kumsifu malaika kama mwanamke. Iliimbwa nyimbo moja Kenya kule, alafu akaimba Miriam Makeba Afrika Kusini, malaika nakupenda malaika, nashindwa na mali sina, ningekuoa. Kidege wanishangaza kidege. Haya, ungemuoa malaika? Malaika unamuoa vipi? Kwani malaika umeambiwa wewe ni mwanamke? Kwa hivyo ni fikra zinaingizwa, lakini za kikafiri. Malaika hayuko katika jinsia yote. Sasa am khalaqna almalaikata inathan, je, tumeumba malaika hawa ni wanawake? Na tumesema neno malaika katika lugha fasaha ya Kiarabu ni wengi, sio mmoja. Mmoja anakuwa malakun, kama alivyosema qul yatawaffakum malakul mauti, sema atakutimizieni muda wa kuishi hapa duniani malaika wa mauti, mmoja tu. Au jaa ma'ahu malakun, au akaja da kwa aye malaika. Malak ndo mmoja, malaika wanakuwa wengi. Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Kila mmoja akamwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake wengi, hao sio mmoja. Malaika ni wengi, malakun ndo mmoja. Lakini Kiswahili tushakwenda tu malaika akiwa mmoja malaika, wakiwa wengi malaika. Na manyoya ya mwilini nayo unasema malaika alinisimama. Na mtoto mdogo nayo sema malaika wa Mungu huyu hana kosa. Tunalitumia vibaya ile neno malaika sisi. Na mwanamke akiwa mzuri malaika, tumelipeleka tu. Na ni athari za hasa wazungu wametuathiri sana sisi katika matumizi ya neno malaika, na wao wameathirika na mtazamo wa dini ile nyingine wanaoifuata sana wao. Lakini malaika manake ni wengi, ni malak anakuwa mmoja. Ndio maana akasema am khalaqna almalaikata, na je tumewaumba malaika inathan kuwa ni wanawake, wa hum shahiduna, na wao makafiri wanashuhudia kuwa malaika ni wanawake, mpaka wawaite malaika kuwa ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Wana ushahidi gani? Wameona wao walivyoumbwa malaika mpaka wakawatia katika kundi la wanawake. Malaika hawana jinsia, kwa sababu malaika hawazaliwi. Jinsia lengo lake ni kuzaa. Mbona jiwe halina dhakari? Kwa nini jiwe halina dhakari? Kwa sababu jiwe halizai. Jinsia lengo lake ni kuzaana. Sasa ikiwa malaika hawazaliwi tena, jinsia ya nini sasa? Ikafanya nini jinsia? Haya, jinsia inaweza kuwa kazi yake kutoa mkojo mfano. Malaika hawanywi. Sasa wanatoa mkojo kwa ajili gani? Na wao hawanywi kitu wala hawali kitu. Hawana tupu, hawana nyuchi, hawana matiti, hawana chochote kile cha kijinsia. Kwa hivyo huwezi kuwaita wanawake wala huwezi kuwaita wanaume. Lakini kosa lilokuwepo ilikuwa makafiri wanawaona malaika kuwa ni wanawake. Na mpaka leo binadamu fikra zao zaidi malaika wanazipeleka kwa mwanamke kuliko mwanamume. Wakati katika historia ya Kiislamu bora angalau basi Waislamu wangekuwa fikra zao wanazipeleka kwa malaika na wanaume, ingeelekea zaidi. Kwa nini? Kwa hoja za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila malaika Jibril alipotaka kujitokeza kwa kiumbe wa Mwenyezi Mungu alionekana katika sura ya kiume. Bibi Maryam fatamathala laha basharan farsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Dhamiri zote zile za Jibril pale zinamuonesha kuwa ni mwanamume, na malaika pale kwa tafsiri ya wanazuoni wengi ni Jibril. Farsalna ilaiha ruhana, tukampelekea sisi roho yetu ambaye ni malaika, fatamathala laha, akajifananisha kwake basharan sawia, na mtu sawa sawa. Qalat, akasema Bi Maryam baada ya kumuona, inni a'udhu birrahmani minka, mimi najikinga na mwingi wa rehema dhidi yako wewe, minka kwa dhamiri ya kiume, in kunta taqiya, ikiwa wewe unamuogopa Mungu basi mimi najikinga kwako. Qala, akasema innama ana rasulu, mimi nimetumwa tu, rabbiki, na Mola wako, liahba laki ghulaman zakia, nikuzawadie kijana mtakatifu. Kwa hivyo Jibril alipojitokeza kwa Maryam alionekana katika umbo la mwanamume, hakuonekana katika umbo la mwanamke. Na hadithi ile bainama nahnu julusun inda nabii sallallahu alaihi wasallam, ambayo katika 40 nao ikaitaja na vitabu vikubwa vikubwa imetaja, na Saidna Umar ndo anasimulia hadithi hii. Ittala alaina rajulun shadidu sawadi shadidu baadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safar wala ya'rifu minna ahad hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam fa asna, mpaka mwisho wa hadithi. Alitutokea mtu, alipomaliza yote yale, Mtume akamuuliza ataarifu man sailu ya Umar? Qala la, akasema innahu Jibrilu atakum yuallimukum amra dinakum, yule Jibril alikuja kukufundisheni mambo ya dini yenu, alikuja kama mwanamume. Kwa hivyo ni afadhali basi kufikiria malaika ni mwanamume kuliko kumfikiria kwa ni mwanamke, kwa sababu kila alipotumwa alikuja katika umbile la kiume, aliposhukia binadamu akamuona, hakushuka katika umbo la kike. Sasa tena fikra ya kupeleka kuwa malaika ni mwanamke inazaliwa vipi katika imani? Ingawa naye si mwanamume vile vile, kaja tu kumithilika, fatamathala, si mwanamume pia. Ile picha tu aliyojitokeza nayo ni picha ya kiume, hakujitokeza na picha ya kike. Na imagine we sasa, ingekuwa malaika wamejitokeza katika sura za kike alafu watu wakaanza kuwatongoza, si balaa? Bibia subiri, nimekupenda, kwenu wapi? Nataka kuleta posa. Si mashaka hayo eh? Malaika waliopelekwa kwa sura za wanaume wakati wa Nabii Luti, wale watu wabaya wakawataka vile vile. Sikwambii wangeletwa katika sura kike, singekuwa balaa kubwa zaidi. Mashaka. Ndio maana katika Uislamu tunasema mwanamke asiadhini, kwa sababu ingekuwa adhana humu misikitini zitatolewa na wanawake, lo, mimi na yule bwana tungechagua misikiti ya kwenda. Ungekwenda kwa kila adhana tu mzee, si adhana nyingine ungezikataa.
Ungetaka Bi Fatuma, Bi Asha, adhana zao nzuri zaidi, au mimi unasemaje salafi? Lakini Mwenyezi Mungu kaiondoa mitihani hiyo maksudi katika dini yetu sisi. Kwa hivyo itikadi ni mbovu ya kikafiri kabisa kudhani kuwa malaika ni mwanamke. Hana jinsia, lakini kumfananisha na mwanamke ni kosa kubwa zaidi kuliko hata kufikiria kuwa malaika yuko katika namna ya kiume, kwa sababu pale anapotumwa kujimithilisha anajimithilisha kama mwanamume, hajimithilishi kama mwanamke. Kwa hivyo angalau ufikirie picha ya kiume kuliko kufikiria picha ya nini ya kike kwa malaika. Basi Mwenyezi Mungu anasema am khalaqna almalaikata inathan, je, tumewaumba malaika kuwa ni wanawake? Wa hum shahiduna, na wao wakashuhudia jambo hilo. Ala, ieleweke, innahum, hakika wao, min ifkihim, kutokana na uzushi wao, la yaquluna, kweli wanasema. Ala, ieleweke, innahum, hakika wao, min ifkihim, kutokana na uzushi wao, la yaquluna, kweli wanasema, waladallahu, amezaa Mwenyezi Mungu, wa innahum lakadhibuna, na hakika wao kweli ni waongo, waongo kweli kweli hawa. Na aya hizi zinasomwa kwa pamoja na wasomaji wengi, hasa wa tartil, kwa sababu maana zake zinashikamana. Inasomwa ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadhibun. Unaziunganisha zote mbili, inapendeza zaidi. Au bora usimame tu ala innahum min ifkihim la yaqulun waladallahu wa innahum lakadhibun, angalau uende hivyo. Lakini usije ukasimama hapa waladallah. Ukisimama hapo ni kisomo cha makuruhu hicho, Mungu amezaa, halafu ukanyamaza. Unaweza kuishiwa pumzi hapo, unaweza kuzimia hapo, halafu mtu anayesikia akajua kuwa umekiri kuwa Mungu kazaa, basi. Ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah. Si mbaya sana, kwa sababu muunganisha kwamba katika uzushi wao wanasema Mungu amezaa. Kwa hivyo utaona kuwa Mungu amezaa itakuwa ni sehemu ya uzushi wao. Lakini ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allah, pu kaanguka chini. Amemaliza wapi? Walada Allah. Wakfu makruh hiyo, kisimamo hicho ni cha karaha, usisimame hapo. Walada Allahu wa innahum lakadhibun, lazima uunganishe. Amezaa Mwenyezi Mungu na hakika wao ni waongo, Mungu hajazaa. Na tumewahi kusema kwamba katika jambo hili kuna aina mbili za kufuru. Kuna kufuru moja ya kusema Mungu kazaa. Hii moja kwa moja inakataliwa takriban na hata hao wa dini nyingine wengine wanakataa. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Wengi tunakubaliana juu hilo. Lakini iko nyingine wanasema kuwa hakuzaa, kaumba, lakini mmoja katika viumbe vyake kampenda, akamwamua tu kwamba huyu ni mwanangu, kwa uamuzi tu. Na hilo pia sisi tunalikataa. Ingawa wao ndo kidogo wamezimuazimua kidogo, sema Mungu hazai kama mlivyosema nyinyi, lam yalid walam yulad, kwa sababu katika kitabu cha Isaya wanacho kwenye vitabu vyao imeandikwa Bwana Mungu wako, Bwana wa majeshi, hakuzaa wala hakuzaliwa. Wanayo hiyo. Kwa hivyo wanafika mahala wakitizama ile hakuzaa wala hakuzaliwa, wanaona da, hii sasa ngoma ngumu. Wanasema hakuzaa lakini kampenda. Ni kama vile mtu timu yake ya mpira kaipenda, wale wachezaji akawaita kocha, sasa wanangu twendeni mkacheze mechi, wanangu. Yani kama vile kapenda tu kamchagua. Wamezimua zimua kidogo. Na siku hizi makanisa mengi ya nchi za Ulaya na Marekani yanachukua msimamo kwamba Waislamu wanachosema sahihi, Mungu hazai bwana, lakini kamchagua tu huyu kuwa mwanawe, adopted son, mtoto wa kulea tu, wa kupanga kapa. Sisi tunasema yote hayo kwa sababu mattakhadhallahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahin, hata hajafanya Mwenyezi Mungu mtoto wa kuchagua pia hakufanya. Pia tunalikataa itikhadhi wal wiladati, zote mbili hazipo. Mungu hajazaa wala hajachagua mtu kumpa daraja la mwanawe, hakuna. Sisi msimamo wetu umenyooka moja kwa moja kwamba hakuzaa wala hajachagua mtu hata kwa mapenzi gani kuwa ni mwanawe, hajafanya. Huo si utaratibu wake. Sasa wao wanasema waladallahu, Mungu kazaa, wa innahum lakadhibuna, na hakika wao waongo kweli kweli. Halafu anahoji astafa albanati ala albanina, anawahoji kaidi katika ile hoja ya kwanza. Je, ndo amechagua wanawake akaacha wanaume kwa ubaguzi? Kuwa malaika mnasema ni mabinti wa Mungu, kwa nini sasa achague wanawake aache wanaume? Kwani ana maslahi gani? Kama angeamua kuwa na watoto angekuwa na watoto wa aina zote, na kama akaamua hana watoto hana mtoto wa aina yoyote. Hakuna sababu ya kukataa mtoto wa kiume tu halafu akakubali mtoto wa nini?
Wa kike? Hakuna sababu. Astafa albanati, atachagua vipi mabinti ala albanina, akawaacha watoto wa kiume? Nyinyi wenyewe watoto wa kike hamwataki, mnawazika wazima wazima, mnawachinja, halafu mnasema Mungu ana watoto wa kike vipi? Ati wale malaika wameona kwamba ni watoto wa kike wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Anaipinga nayo itikadi hiyo, astafa albanati ala albanina, kachagua vipi mabinti akawaacha watoto wa kiume? Malakum, mna nini nyinyi? Kaifa tahkumuna, vipi mnahukumu upumbavu kama huu? Hamtumii akili sawa sawa. Malakum, mna nini nyinyi? Kaifa tahkumuna, istifham inkari inaitwa hiyo, kuuliza kwa kukemea. Na ndio maana ukaona na mimi nimebadilisha sauti. Malakum, mna nini nyinyi? Kaifa tahkumuna, mnahukumu vipi kipumbavu namna hii? Istifham inkari. Malakum, mna nini nyinyi? Kaifa tahkumuna, vipi mnahukumu mkaseme malaika ni mabinti wa Mungu, halafu nyewe mabinti hamwataki wenu nyewe mnawachinja, halafu mnampa Mungu mtoto na Mungu hajazaa. Upumbavu gani huu mnafanya? Malakum, mna nini nyinyi? Kaifa tahkumuna, vipi mnahukumu? Afala tadhakkaruna, je, hamjikumbushi mambo? Hamjikumbushi mambo kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na kitu, Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu, Mwenyezi Mungu hahitaji kitu. Anayemtaka mtoto ni yule ambaye anafanana au anamuhitaji, kwa sababu mtoto ni sehemu ya mahitaji. Tena sio Swahili kama watoto wote uliozaa hujafanana naye hata mmoja, sema kapandikiziwa huyu jamaa si wake. Mfanane japo kwa rangi, japo kwa pua, japo kwa sauti, japo kwa mwendo. Kwa hivyo moja katika faida za kuwa na mtoto ni kufanana. Sasa Mungu laisa kamithli shay, unafanana na kitu, wala yakun lahu kufuwan ahad. Kuna watu walikuwa sawa sawa naye, tena watoto wa nini? Naye hafanani na hatofanani na chochote. Lakini la pili, mtoto ni kwa ajili ya urithi, kwamba aje arithi mali yako, aje arithi ukoo wako, aje arithi mambo yako, alitaje jina lako, kwa sababu utakufa. Mungu hafi, Mungu hazeeki. Sasa nataka kurithiwa nini? Mpaka waje watoto waje warithi nini? Hakuna. Kwa hivyo yale mahitaji ya mtoto kwa Mungu haiwezi kuwepo, kwa sababu Mungu amejikamilisha, kakamilika kwa kila jambo, ni mkamilifu Mwenyezi Mungu. Sisi ni wapungufu, ndio maana tunahitaji uzazi, na ndio maana sisi kwetu kukosa mtoto ndio ila na kupata mtoto ndio sifa. Kwetu sisi mtu hazai, gumba lile, tasa lile, halizai, hiyo ni ila kwetu. Sifa, jamaa mashallah na watoto kama mimi nao 12. Sijui kama kuna mtu hapa anaweza kuzungumza na mimi kidogo kwa 12. Wako wanaweza kutokeza wale watatu. Ushafika albahari wewe? Usama tayari? Nani mzee? Baba mkubwa ushafika 12 watoto wako? Jikaze kaze kidogo mzee. Mimi na 12. Hamid ushafika? Wangapi? 13. Umenizidi mmoja. Jikaze jikaze kidogo nakuja huko. Ananitania hajafika 12 yule. Namjua mimi yule. Mimi na 12 na natafuta wanane kuanzia mwaka huu inshallah. Najipanga kutafuta wanane nifunge dimba angalau 20 hivi eh? Babu yake babangu alikuwa na watoto 25. Kijiji kizima uledi fulani uledi fulani, yeye tu 25 eh? Na mimi nataka nifike angalau 20 kidogo eh? Siwezi kuifikia ile ya babu ile kaanza mapema mchakato eh? Sijui lakini naweza nikafika eh? Wamezaliwa pia. Robo ya 100 ushaivuka eh? Salute. Unaona huyo mzee kaporomosha vitu eh? Lakini wake tofauti tofauti eh? Na sisi ndio hivyo hivyo, alikuwa na ngoma 4 na zote zimeporomosha mzee. Akapata robo ya 100 25 eh? Assalamu alaikum ndege 100, wa alaikum salamu hatujatimia bado kama sisi na nusu ya sisi na robo ya sisi na wewe pia. Akatimiza hatari. Twende bwana. La 20 nitapata inshallah hasa. Kina Ibn Mas'ud hao nao walikuwa hivyo. Masahaba wengine. Haya bwana. Kwa hivyo kupata watoto ni kuwahitaji watoto. Mwenyezi Mungu hahitaji. Wa innahum lakadhibun asafa albanata malakum kaifa tahkum afala tadhakkaruna, basi hamjikumbushi kwamba viumbe ndio wanakwenda katika mahitaji ya kuzaa, Mwenyezi Mungu hayuko katika mahitaji ya nini? Ya kuzaa. Amlakum sultanun mubinun, au nyinyi mna hoja ya wazi katika hili mnaolisema. Sultan inakuja kwa maana ya mamlaka na sultani inakuja kwa maana ya hoja. Katika maneno sultani ni hoja, katika kutawala sultani ni mamlaka. Ikiwa mnazungumza sultani pale ni ile hoja yako, maana hoja ndio inayotawala.
La, ikiwa mnahitaji kuwaendesha watu na nini, fanya hivi fanya hivi, pale ndio mamlaka ndio inayotawala. Kwa hivyo hapa sultan, kwa sababu tuko kwenye maneno, manake ni hoja. Amlakum sultanun mubinun, au mnayo hoja ya wazi nyie ya kusema Mungu ana watoto? Thibitisheni kama mnayo. Fa'tu bikitabikum, basi leteni maandiko yenu, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi unasema kweli. Wapi imeandikwa kwamba Mungu amezaa? Leteni maandiko katika maneno ya Mwenyezi Mungu, kuanzia Taurati, Zaburi, Injili mpaka hii Qur'ani, ndio kabisa. Sufi Ibrahima, Sufi Musa, wapi hasa palipoandikwa kwamba Mungu amepata watoto au amezaa? Leteni maandiko. Kila mahala hapapatikani maneno kwamba Mungu amezaa au amepata mtoto. Kinyume chake inaonekana kuwa Mungu hajazaa wala hajazaliwa wala hajapata mtoto. Ndio yaliyopo. Sasa mnajenga hoja vipi? Hisia tu na mapenzi na furaha basi. Na wakati mwingine katika lugha yanatumika maneno wanashindwa kufahamu. Kwa mfano wasema da Young African, watoto wa jangwani. Ati timu ya Yanga inaitwa watoto wa jangwani. Kwani jangwa limewazaa? Au kwa sababu klabu yao iko jangwani pale ndio imeitwa watoto wa jangwani. Watoto wa Msimbazi, kwani Msimbazi imezaa? Msimbazi ni mto, mto Msimbazi umekauka sasa hivi pale, unajaa siku za mvua kidogo kidogo, unapita kwa nyuma kule, ndio ile imeitwa klabu ya Msimbazi. Sasa Msimbazi gani hilo zaa? Tumefahamiana? Au wanajeshi, kwani jeshi linazaa watoto? Huyu anaitwa mwanajeshi, kwani jeshi limemzaa? Mwanafunzi, funzi gani lilozaa? Labda funza ndo anayezaa, lakini funzi halizai, maana funzi linafundisha watu. Mwanasiasa, mwana michezo, kwani michezo na siasa zinazaa mtu? Au kwa sababu anahusishwa na lile jambo ndo anaitwa mwana basi, lakini sio mwana kwa maana kuzaa. Sasa Mwenyezi Mungu hana mtoto wala hajazaa. Kuna maandiko gani yanasema in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi wasema kweli? Haya, baada ya hilo lile la mwanzo la kusema malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu kalivunja. Hili la kusema Mungu amezaa kalivunja. Na liko jengine linakuja wamelisema makafiri, analivunja. Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, na wamefanya baina yake Mwenyezi Mungu na baina ya majini ukoo, kwamba wa majini ni jamaa zake Mungu. Wako waliotafsiri jinnati hapa malaika, wakasema wamefanya malaika kuwa ni ukoo wa Mwenyezi Mungu, lakini kauli yenye nguvu jinna ni majini, kwa sababu ile aya inasema minal jinnati wan nasi, qul a'udhu bin nasi malikin nasi la nasi min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudur minal jinnati, majini. Wajalu, wakafanya bainahu baina Mwenyezi Mungu wa baina aljinnati na baina majini nasaba, ukoo, kwamba wa majini ni jamaa zake Mwenyezi Mungu. Ndio maana hawaonekani hawa, kama alivyokuwa mwenyewe Mungu haonekani, jamaa zake hawa. Hii Mungu anahusiana na majini, si balaa hiyo? Walaqad alimatil jinnatu, na kweli hakika wamejua hao majini, innahum, kwamba hakika wao la muhdharuna, kweli watahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wakaulizwe mmepelekwa duniani mmefanya nini, na wao watahojiwa. Sasa kama ni jamaa zake anawahoji kwa ajili gani? Majini wenyewe wanajua kuwa siku ya Kiyama watahudhurishwa ili wahojiwe, waulizwe mmepelekwa duniani mmefanya nini duniani. Wao ni viumbe kama viumbe wengine wote, na wamepewa khiari ya kuamua na watahukumiwa. La amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmaina. Kwa hivyo nao majini vile vile wataingia motoni ikiwa watafanya mabaya. Kwa hivyo wao ni viumbe kama sisi, wanajaribiwa na wanafanywa mitihani kama tunavyojaribiwa sisi na kufanywa mitihani, wala si kwamba wao ni jamaa zake Mwenyezi Mungu. Hatari. Kwa hivyo itikadi za kikafiri zilikuwa nyingi kweli kweli.
Mwalimu, kunayo umeruka hapo.
Turudie basi kama kweli tumeruka. Malakum kaifa tahkumuna afala tadhakkaruna am lakum sultanun mubinun fa'tu bikitabikum in kuntum sadiqina waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Wapi tuliporuka?
Ifaa tu kitabu
Hukufahamu au tumeruka?
umeruka.
Jamani, tumeruka au hakufahamu? Alikuwa anasinzia. Basi sawa, kweli aliposinzia sasa tuliruka kidogo, tumekwenda Maka, sasa tusharudi ndugu yangu, eh? Tutakupa nafasi mwisho katika swali. Wajalu bainahu wa bainal jinnati nasaba, na wamefanya baina yake na baina majini ukoo.
Walaqad alimatil jinnatu, na hakika kweli wamejua majini, innahum, kwamba hakika wao la muhdharuna, kweli watahudhurishwa wahojiwe kama watu wengine wote, na kwa hivyo wameletwa hapa kwenye mtihani tu, si ukoo wake. Subhanallahi, utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu. Amma yasifuna, dhidi ya yote wanayoyaelezea. Yasifuna, wanayoyaelezea yote kwamba Mungu ana mtoto, malaika ni mabinti zake, majini ni jamaa zake, kapata mtoto wa kiume, sio kafa, yote haya Mwenyezi Mungu katakasika nayo, porojo lao lote unalisema. Subhanallahi, katakasika Mwenyezi Mungu amma, dhidi ya yote yasifuna, wanayoyaelezea, Mungu hana hayo, wanapiga porojo tu, hayapo. Basi wakati mwingine Mwenyezi Mungu hashindani wala haleti mahoja ya mengi, kisha kuwa anawajua hawa ni viumbe tu wakorofi, anakata maneno hayo, hayapo, nimeyakataa, basi ngoma imekwisha. Na hii ni tabia vile vile ya mwenye nguvu. Mwenye nguvu mara nyingi huwa hapendi sana mabishano mpaka aone kuna faida, labda hivi wengine watafahamu. Hasa kwa mfano, bonge la mtu limepanda juu, kifua sawa sawa, misuli imetuna, afu anapita funa kidubwana kidogo, kinamwambia wewe, wewe, iko siku nitakupiga makofi, utaniweza mimi wewe na nini na nini? Nafikiri atamjibu. Anakwenda zake tu. Amona huyu kofi lake litakuwa kama kidole tu. Ile kofi kwake itakuwa kama kidole, kama akafanya hivi badala ya kupiga ile kofi. Sasa wa nini kukaa akashughulika na kiumbe kidogo kama hicho? Ndio maana viumbe vikubwa siku zote utakuta karibu yao pana viumbe wadogo wadogo. Tembo mkubwa utakuta pembeni kuna wale ndege wanakaa mgongoni wanatua, wala hashughuliki nao. Hata ng'ombe utaona kuna videgedege vinakuja kula kupe nini, hata hashughuliki nao. Kiumbe mkubwa siku zote vile vidogo vidogo vikipita karibu hana habari navyo, kwa sababu tabia mwenye nguvu akishamuona huyu hana nguvu anakuwa hashughuliki naye. Na lile samaki kubwa kama nyangumi ya upapa latembea, utaona vidagaa vinakuja pembezoni vinaingia kwenye mdomo alafu vinatoka. Kapeleke mkono wewe kwenye mdomo wa papa yule kama utatoka. Lakini vile vidagaa vinaingia humo humo, vinapenya katikati ya mapengo baina ya jino na jino, vinatoka, hata wasiwasi havina. Hashughuliki navyo kawaida. Sasa Mwenyezi Mungu ni giant, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Vidubwana vidogo vidogo hivi hashughuliki navyo, anapuuza tu. Kwa hivyo si kila wakati Mwenyezi Mungu umeleta jambo lazima alete kubishana. Hilo litajijibu wenyewe katika mazingira yake tu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana kiburi, alkibriyau lillahi, kiburi ni cha Mwenyezi Mungu, na katukataza sisi tusiwe nacho, kwa sababu peke yake ndio mwenye sifa kuwa na kiburi. Kwa kiburi chake kinamfanya adharau mambo mengine asiyajali kabisa. Basi asema subhanallah, yametakasika Mwenyezi Mungu amasifuna dhidi ya wanaoyaelezea yote, hakuna haja ya kupigizana nao kelele, hawa wanapiga porojo tu, wache wamalize porojo lao. Illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa waja wema wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa. Hawa hawana fikra hizi potofu. Na wengine wakasema hawa si watoto wa Mwenyezi Mungu, ni waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa. Wale malaika ni waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa, hao mitume walioitwa watoto wa Mungu ni waja wa Mwenyezi Mungu walio nini? Waliotakaswa. Lakini wao sasa wakati mwingine mtu mzuri wanampeleka kwenye daraja asilostahili. Yaani malaika ni viumbe wazuri, lakini kuwaita binti wa Mungu si haki. Lakini watu wazuri sana. Mitume ni watu wazuri sana, lakini kuwaita watoto wa Mungu si haki. Hao ni waja wa Mwenyezi Mungu wema waliotakaswa, ibadallahi almukhlasina, waliotakaswa, wameepushwa na madhambi, wakiwemo malaika. Hasa malaika hawatendi dhambi, wameondolewa hisia zote. Lakini kusema wamekuwa mabinti wa Mungu, hilo daraja silo. Ni kama waziri kumwita rais. Atakwambia kweli mimi nina cheo lakini si rais. Hey, usinitafutie balaa. Mimi ni waziri tu bwana, si rais. Unaona? Kwa sababu nayo ni mashaka. Lakini ndio Waafrika wakati mwingine vichwa vyao vibovu, akiambiwa rais, rais, na kichwa kinajaa upepo kama vile rais kweli, kumbe hawi mpaka anaingia kaburini. Unaona, vichwa kimejaa upepo. Ndio binadamu tulivyo sisi. Kile unachokitamani basi unafikiri kishakuwa. Kile unachokitamani unafikiri kishakuwa. Hata ukipeleka posa, rafiki zangu, bwana harusi, unaambia subirini bwana mpaka ikubaliwe posa, mpaka tuoe bwana, mimi sijaoa bwana harusi. Ndio kwanza mposaji. Wanajazwa pumzi kichwani. Sasa illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa ni waja wema wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa. Hao malaika na hao manabii ni waja wema tu, msiwapeleke kwenye daraja ya malaika kuwa binti wa Mungu au wale manabii kuwa ni watoto wa Mungu, msifanye hivyo. Hao ni waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa tu, bado ni waja wema, lakini wametakaswa, wameepushwa na dhambi.
Kama malaika hana sababu ya kufanya dhambi, na iko wazi kwa nini. Hali, hanywi, si mwanamke, si mwanamme. Kwa hivyo dhambi anaifanya vipi? Kwa sababu dhambi zote zinatokana kwenye mambo hayo hayo, kula, kunywa. Maana kwani mtu anaiba ili afanye nini? Anadhulumu ili afanye nini? Sio ale vizuri, anywe vizuri, avae vizuri. Sasa malaika yote haitaja. Awe na mke mzuri na mwanamke apate mume mzuri, apate watoto wazuri, malaika yote hana hayo. Alale pazuri, malaika halali. Ende chooni self container kuna nukia, malaika hendi. Apate ma AC wakati wa joto, malaika haoni joto la baridi. Kwa hivyo vichochezi vya dhambi vyote haviko kwa malaika. Kwa hivyo ni mukhlas. Tofauti na hao manabii. Manabii wana mtihani wao, lakini Mwenyezi Mungu anawasaidia. Wanapoteleza likianza kuelekea kwa kosa kubwa, anawapelekea nguvu za kuwaokoa. Kwa sababu hawa akawapa jukumu waishi na binadamu huku duniani, waongoze binadamu, na jukumu la kukaa na watu lazima litakufikisha mahala, watu watakufikisha mahala utakosea. Kuna wakati atakukera watu, utasimama utataka uwasukumie vya kuwasukumia, sio wamekukera. Si Nabii Nuhu kasema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Nuhu alifika mahala akakasirika, miaka 950 anasema na watu hao hao tu, wanamzibia masikio, wanamfumbia macho, wanampiga mawe. Akasema Mwenyezi Mungu, mie niondoe na hapa sitaki ubakishe hata kidudu kimoja kinachotembea katika makafiri, wamalize wote. Kakasirika sababu yeye ni binadamu. Akasema Mwenyezi Mungu ana khiari yake baina ya kukubali na kukubali. Kwa hivyo anawatakasa. Fa innakum, basi hakika nyinyi, wama taabuduna, na mnavyoviabudu, ma antum alaihi bifatinina, nyinyi juu yake si wenye kuleta mtihani wowote kwa Mwenyezi Mungu. Kwamba nyinyi mtamjaribu Mwenyezi Mungu au mtamshinda Mwenyezi Mungu kwa mnavyoviabudu vyote hivyo, hamwezi. Fitna inakuja kwa maana mtihani. Walaqad fatanna Sulaimana, na tulimpa Suleimani mtihani. Kwa hivyo wanasema innakum fa innakum, basi hakika nyinyi, wama taabuduna, na mnavyoviabudu, ma antum alaihi, nyinyi sio juu ya vitu hivyo, bifatinina, wenye kumpa mtihani Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu kapata mtihani. Kama sisi hapa unapata mtoto sema amepata mtoto lakini mtihani, hataki kusoma, umekuwa mtihani kwako. Sasa Mungu asema mmeumba watu lakini mtihani, hawataki kuniabudu. Hakuna hilo. Sie Mungu atumpe mtihani. Na kwa nini? Kwa sababu tukimwabudu sote tulio duniani hatumuongezei chochote katika mamlaka yake. Tukimkufuru sote duniani hatumpunguzii chochote katika mamlaka yake. Ye Mwenyezi Mungu yuko vile vile tangu alivyokuwa mpaka anavyokuwa mpaka atakavyokuwa mwisho, ni hivyo hivyo tu Mwenyezi Mungu, mwanzo mwisho, hana badiliko lolote. Tangu hivi sasa na wakati ujao Mungu habadiliki. Hakuzaliwa, hazeeki, haumwi, hachakai, hapungui, haongezeki, hachoki, hachanganyikiwi. Kwa hivyo sisi tunampa mtihani gani Mungu? Mitihani yote tunajipa sisi wenyewe tu. Ye Mwenyezi Mungu yuko vile vile, hana badiliko lolote. Kwa hivyo nyinyi na mnavyoviabudu sio nyinyi juu yake wenye kumpa mtihani Mwenyezi Mungu. Hamumpi Mwenyezi Mungu mtihani wowote, mitihani mnajipa nyie wenyewe. Ni sisi binadamu tunapeana wenyewe kwa wenyewe mtihani. Unapata mke anakuwa mtihani, mke anakuwa mzuri katika yote, lakini akishakuwa na harusi tu kwa jamaa yake, tena we mpaka ukakope, hakuwachi. Kuna sare ya siku ya kwanza, kuna sare ya siku ya pili, kuna sare ya siku ya tatu. Hizo sare tatu peke yake 300,000, kila sare moja 100,000. Alafu kuna mchango wa harusi laki laki. Alafu siku ile harusi awe na 50,000 kidogo angalau za kutunza. Halafu siku 7 hatolala kwako, atalala huko kwa sababu ana shughuli ya harusi. Yoyote fatinina, mitihani mitupu anakupa wewe. Maanake huku akulaze wewe shingo upande, huku akutie mahasara, akulaze na wasiwasi. Kweli kalala peke yake huko, unapiga masimu, mara simu imezimwa, tafadhali jaribu tena baadaye. Bifatinina tu basi, wao wanatutia mitihani. Hasa sisi Mungu tutamtia mtihani gani? Hatuna si Mungu mtihani wa kumtia yeye. Yeye ndio anatutia sisi mitihani. Ma antum alayhi bifatinin.
Illa man huwa salil jahim, isipokuwa yule ambaye ataingia katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu hapendi jambo hili, analichukia, lakini basi kwa sababu keshaweka kwa uadilifu wake. Yani ujue kuwa Mwenyezi Mungu ana huruma sana. Wale watakaoingia katika moto Mwenyezi Mungu wala hapendi kwa watu waingie motoni. Hata makafiri hapendi waingie motoni, lakini kwa sababu kawafanyia mtihani washafanya hivyo. Chukua mfano tu, mwalimu kwani darasani wanafunzi wakipasi anafurahi, wakifeli kwani yeye madhumuni yake wafeli wanafunzi au wapasi? Mwenyezi Mungu madhumuni yake sote tuingie peponi, lakini kwa sababu kaweka uhuru wa mtihani, wengine watajitumbukiza wenyewe motoni. Hilo halipendi Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu kishaliweka kwa ajili ya uadilifu kwamba watakaotenda mema peponi, watakaotenda maovu motoni, atalifanya. Hapendi wala halifurahi. Yeye anafurahia watu waingie peponi, sio waingie wapi? Motoni. Lakini ule mtihani wenyewe ndio umekamilika namna hiyo. Isipokuwa yule ambaye ataingia motoni, basi huyu Mwenyezi Mungu halipendi hili jambo, lakini kwa sababu ya uadilifu wake Mwenyezi Mungu kaliachia, lazima litokee. Wama minna, wanazuoni wengi wanasema aya hizi sasa ni maneno ya malaika. Wama minna illa lahu maqamun ma'lumun, na hakuna yoyote miongoni mwetu isipokuwa ana cheo maalum. Sisi malaika, si kwamba kawa Mungu kwa kupata cheo, lakini anayo maqam, anacho cheo. Maqam ni cheo, kwa sababu tunamuombea Mtume sallam, wabaathu Allahumma almaqama almahmud alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Na kule kwenye nini Isra akasema asa an rabbu an yab'athahu maqaman mahmuda, huenda Mwenyezi Mungu akamweka katika cheo cha heshima. Kwa hivyo maqam ni cheo. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, akasema huenda akakunyanyua Mola wako katika cheo cha kuheshimiwa kabisa. Kwa maqam ni cheo. Kwa hivyo malaika wanasema wama minna, na hakuna yote miongoni mwetu illa lahu, isipokuwa anacho maqamun maalumun, cheo maalum. Kila malaika ana cheo chake, kama askari wale, kama jeshi, kuna lines corporal, kuna corporal, kuna sergeant, kuna meja, kuna colonel. Colonel na meja, nani yuko juu? Colonel, meja, alafu anakuja colonel. Hakuna mageneral, major general, eh? Vyeo kuna field marshal, si nani, yanapanda tu mavyeo kwenye jeshi, wana majina vyeo vikubwa vikubwa huko, inategemea ukubwa wa jeshi lenyewe na nguvu zake. Na wale malaika nao wako lines corporal, corporal, sergeant, mnifahamu, major, colonel, wako hivyo, general, maqamun maalum, cheo kinachojulikana. Jibrili ndo mkubwa wao, malaika wote mkubwa wao ni Jibrili, na wengine wako, kila mmoja ana dhamana yake na cheo chake maalum. Na hii ni kutufundisha kuwa kazi Mwenyezi Mungu kazigawa kwa vyeo, lakini hawajafikia cheo kuitwa miungu hata siku moja. Vile ni vyeo vyao malaika, lakini sio miungu. Wama minna, na hakuna yote miongoni mwetu illa lahu maqamu maalumun, isipokuwa anacho cheo maalum cha kazi yake aliopewa na majukumu aliyopangiwa. Wa inna, na hakika sisi, la nahnu, kweli sisi, safuna, tumejipanga, tuko kwa mstari. Ndio tumesema sura hii inaitwa suratu Safati kwa sababu mbili. Moja ni pale ilipoanza wasafati safa, na pili hii safuna. Hapa malaika wanasema na hakika kweli sisi ni wale tuliojipanga kwa mistari. Sasa hapa tafsiri ziko mbili, mistari kama hii mistari iliyopangwa hapa ya sala, au mistari manake kwamba kila mmoja anafanya kazi yake kwa utaratibu uliowekwa. Sasa wale wanaong'ang'ania maana ya kwanza tu tumejipanga kwa mstari. Sasa malaika wakishajipanga kwa mstari, faida yake nini? Kwani pana Mungu anakagua gwaredi, paredi gwaride la jeshi? Au wamejipanga manake kila mmoja anafanya kazi yake alivyopangiwa, ndio mstari. Hasa wako wanasema mistari na wako wanasema mstari, maana tumejipanga. Kwa nini? Kwa kufanya kazi zetu, kwa sababu aya imesema lahu maqamu maalum, kila mmoja ana cheo maalum. Sasa vyeo vile vimepangwa kwa mujibu wa kazi, na mimi ndo naipa nguvu hii swafuna, tumejipanga kwa maana ya kazi. Hata wanasiasa kuna kipindi walisema mwaka huu tumejipanga. Kwa nini umejipanga? Maana yake ilikuwa nini? Umepiga mstari hivi au umejipanga kwa kila mmoja anafanya jukumu lake linalotakiwa? Wa inna, na hakika sisi, la nahnu, kweli ndio sisi, safuna, tuliojipanga. Kwa hivyo inaonekana kule wasafati safa inawahusu malaika.
Na hapa kwa waliojipanga kwa mistari, yani wanatekeleza majukumu yao inavyotakiwa. Wa inna, na hakika sisi, la nahnu, kweli sisi, almusabbihuna, ndio tunaotakasa ile sabillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, yusabbihu lillahi ma fi samawati, na wao ndio wa kwanza wanaofanya tasbihi bila kuchoka. Sie tena tasbihi zetu huku mara zinakuja mara haziji, mara nyingine ziambiwe bid'a, mara nyingine ziambiwe sunna. Manake kuna, unajua haya mambo yetu si Waislamu, ukifanyia uchunguzi kila moja lina balaa lake. Zile tasbihi wanaita wengine mtasbihi, zile shanga za kushika mkononi. Zamani zilikuwa zimezoeleka sana misikitini, unazikuta tele. Siku hizi kwenye misikiti ya Kishia tu kila mahala kwenye kiguzo utazikuta pana kikapu hapo, ziko mbili tatu na vijiwe na nini katika misikiti ya Shia. Misikiti mingine sasa hivi zimepungua sana. Iko misikiti mingine utazikuta zimetundikwa tundikwa kwenye misumari huko zimewekwa. Zile lengo lake walozibuni si sunna ya Mtume wala si mwenendo wa masahaba wala wa matabina, zimekuja baadaye zile. Lakini walioziingiza baadaye lengo lake mtu apate kukumbuka kusema subhanallah subhanallah, akiwa nayo ile, akiwa na mfukoni, mara anasikia na tasbihi, ngoja nimsabihi Mungu, inamsaidia kukumbuka, ndio lengo lao. Lakini matokeo yake ikasababisha kitu kingine, kutokuwa na mazingatio. Yaani mkuta mtu anatazama mechi ya mpira alafu ana tasbihi, pale angetoa pasi huku anaendelea. Sasa huyu anamsabihi Mungu au anashabikia mpira? Madhumuni ilikuwa imkumbushe kumtaja Mwenyezi Mungu, sasa imekuwa ni mbwembwe tu anaishika. Mwingine anaona anaichezea njiani, habari za siku bwana, salama, juzi nilikukuta pale bwana, vipi mambo yako mazuri? Kama mazuri nipe 1000 bwana. Huku anaendelea na anaomba, huku anachezea tasbihi. Sasa hii tasbihi huku anafanya nini na huku anafanya nini? Nothing. Ikawa imeonekana sasa tasbihi nazo hazileti maana ile inayokusudiwa. Haya, limekuja kundi likasema ni uzushi, bid'a imeanzishwa na Machina, imeingia tu kwenye Uislamu, haifai nini, zikapigwa vita. Wamefanikiwa wale wasipiga vita tasbihi, zimepungua kwa kweli. Hata madukani sasa zimekuwa kidogo na ni watu wachache wanaozinunua, hazinunuli. Zamani zikitengenezwa za kila aina, za marangi, za mbwembwe, siku hizi hata viwanda vyenyewe vimepunguza kuzalisha tasbihi. Wamefanikiwa. Lakini baada ya kuondoa ile tasbihi pale, hizi tasbihi za kuhesabu kwa vidole zimeimarishwa kiasi gani? Watu wangapi msikitini wanaokaa baada ya sala subhanallah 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 au subhanallah adada khalqi wa ridha nafsi, wangapi wanaofanya kwa vidole? Kwa kuondoa ile tasbihi, sasa tufanye kwa vidole, mafanikio yako wapi? Ukitathmini sifuri, nayo imeondoka tasbihi ya kushika mkononi na tasbihi ya mdomoni nayo imekwenda. Tumebaki hivi vitu, hatuna kitu. Siku moja nilitaka kutoa mada hiyo kwenye ijtimai, watu wakaniambia wanabe wanabe, wakanizuia. Mlinganisho baina ya sunna na bid'a, mafanikio na changamoto. Mlinganisho baina ya sunna na bid'a, mafanikio na changamoto. Tutizame bid'a zilifanya kazi gani na sunna imekuja kuziondoa bid'a, itakiwa ifanye kazi gani, mafanikio yamepatikana kiasi gani na changamoto zilizoko mbele yetu ni kiasi gani. Wakaambia Sheikh, usibomoe hayo mabomu kama hayo. Basi maisha tutakuwa kazi yetu sisi kujidanganya tu katika harakati, hatupimi mambo sawa sawa. Mimi siungi mkono bid'a hata siku moja, lakini ninachosema ukiondoa bid'a unahuisha sunna kwa namna ipi? Unaweza kujikuta umeondoa bid'a halafu na ile sunna nayo umeiua vile vile. Sasa imekuwa ndo yale yale, sunna tasbihi haipo na ile bid'a ya tasbihi ushanga nayo haipo, vimeondoka vyote. Haya, katika Ramadhani kusema nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Sunna si sunna? Bid'a kwa kuleta makelele na sauti. Lakini ukirudi kwenye hadithi yako maneno yaliyopokewa yanafanana sana na haya, labda kuna maneno mengine yamepungua yameongezeka. Je, baada ya kuziondoa zile za kelele, hizi za kimya kimya zinaletwa na nani? Kwa hivyo tumeiua bid'a, tumeiua na sunna. Ndio yale ya kusema vipi, tumetupa jongoo na mti wake. Yale mambo ya kinyumbani kwamba ukimwona jongoo unakwenda kutafuta ujiti, unamwekea hivi yule jongoo anajizonga, halafu unamtupa yule jongoo. Ule ujiti unauweka kwenye kipenu cha nyumba. Siku ya pili ukiona jongoo tena, unakwenda kuchukua ule ule ujiti, unamshika jongoo mwingine unatupa. Sasa ushatupa jongoo na ujiti unautupa huko.
Siku ya pili akitokea jongoo aanze tena kutafuta ujiti mwingine wa kumuondolea jongoo wa pili, kila jongoo na ujiti wake. Hii dunia gani hiyo? Ndio sisi sasa kugea jongoo na ntiwe ndio tulichofanya. Tumepiga bila tumetupa na sunna naye tumepiga mateke, hatuna tulichobaki nacho. Changamoto kubwa sana. Na tuambizane. Bora kuambizana kuliko kufichana. Ili kila mmoja atafakari. Tumefanya nini? Tumefahamiana? Unamkataza mkeo asende kwa shoga yake kupiga story, lakini ukimweka nyumbani unamwekea michezo mibovu anatizama ya video, ya CD. Haya, kule anasengenya, huku anaharibu mawazo. Ndio nini sasa ulichokifanya? Mitihani mingine nayo hiyo ipo ya kila aina. Twendeni bwana. Wa inna la nahnu safuna wa inna la nahnu musabbihuna, na sisi ndio tunaomtakasa Mwenyezi Mungu, hatuchoki. Nyinyi binadamu mara mnatakasa, mara mnaponda, mara mnalalamika, hamna ibada hii ya kudumu. He, 2 bado dakika 10 eh? Basi bwana, hebu tuziache hizi kwa sababu tukizigusa hizi utamu wake utakuja kuharibika tukizikata katikati. 100 na ngapi na 66 eh? Ha? Ndo wa inkanu la yaquluna itakuwa 167 eh? Basi inshallah tutulie hapa, tunatoa fursa kwa ajili ya maswali kama yapo. Tuulizane maswali leo kwa uhuru kabisa mpaka tupate kuswali. Bismillah, tafadhali maswali. Msahafu naomba upokee. Maswali yanayohusiana na mada. Naam Sheikh.
Hiyo aya ambayo tumeeleza kwamba katika hiyo nafikiri mpaka majini na kuwatoa
Ndio.
hiyo vipi katika siku ya Kiyama? Sababu duniani majini tuwaone kwa macho, lakini pale tunapofufuliwa katika uwanja wa Kiyama, je, majini pale tunawaona pale?
Ndio. Hata hapa duniani majini wanaonekana, lakini si katika mazingira ya kawaida. Kwa hivyo ikiwa hapa duniani jini anaonekana katika mazingira yasiyo kwa kawaida, basi bila shaka akhera jini ataonekana. Haina shaka yote. Kwa sababu akhera ndio mazingira yatakuwa ya kawaida kabisa viumbe vyote kufufuliwa. Lakini kuthibitisha hayo kwa hadithi na aya na wapi na hivi na hivi patakuwa na kazi kidogo. Ukitupa changamoto hiyo tutakwenda kuifanyia kazi, lakini nakujibu kwa jibu la ujumla kama ulivyouliza kwa ujumla ni kwamba kweli duniani hapa majini hayaonekani, lakini si katika mazingira yote. Kuna mazingira pia majini wanafanyaje? Wanaonekana, kwa sababu majini nao vile huchukua maumbo mengine. Na Nabii Sulemani amekuwa akiwaona majini, Mtume Salam kawaona majini, na yapo mambo kama hayo. Lakini akhera bila shaka uwezekano wa kuona majini utakuwa mkubwa zaidi kuliko hapa duniani. Lakini kwa ujumla ukitaka kwa ufafanuzi zaidi nitakwenda ndani alafu nikuletee. Naam.
Mimi nataka ufafanuzi kidogo hapo uliposema kwamba kuwahusisha malaika na malaika wa Mungu kwa jinsia pengine ya kike. Vipi kwa Bibi Maryam kupewa sifa ya kiume? Na yani kuna tatizo ama
Kapewa sifa ya kiume vipi?
yani kuna aya ilizungumza kwa kana
Hajapewa sifa ya kiume pale. Kanat.
aya mwisho.
Kwa nini inarudi kwa Maryam nini nini? Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat yewe bikalimati rabbiha ye tena wa kutubihi wa kanat ye tena minal qanitin. Kwa hivyo wewe unasema ile qanitina kwa nini imekuja katika dhamiri ya kiume, lakini hujasema Bi Maryam kuwa kapewa dhamiri ya kiume. Hakuna mahala Bi Maryam alipopewa dhamiri ya kiume. Qur'ani ni lugha ya Kiarabu fasaha, kila alipotajwa yeye na kila dhamiri ilipomhusu yeye peke yake kapelekwa yeye katika dhamiri ya kike. Kanuni ya lugha ya Kiarabu, mwanamke anapochanganyika na wanaume anapewa dhamiri ya jumla ya wanaume. Umenifahamu? Yaani ngoja niseme kwa mfano, wewe na watu watatu hapa mmetoka pamoja, alafu kafuatana na mwanamke mmoja, sema wanawake wale wanaondoka, au niseme wanaume wale wanaondoka, na mwanamke mmoja yumo humo. Yule mwanamke akiwemo katika kundi la wanaume anamezwa. Sasa wakanat, na alikuwa yeye minal qanitina, miongoni mwa wanyenyekevu wengi wa kiume, na yeye akaingia katika orodha.
Wale qanitina walikuwa ni wanyenyekevu wa kiume wengi, manabii waliotangulia kule. Kwa hivyo na yeye kwa sababu ya unyenyekevu wake akaingia kwenye lile kundi. Kwa hivyo dhamiri inawachukua walio wengi wanaume, na yeye mwanamke mmoja mle yumo ndani. Umenifahamu? Maandamano ya uamsho waliingia wavuta bangi, lakini hayakuitwa maandamano ya wavuta bangi. Waliingia walevi, walipofika pale kwa mbawala, kwa mbawala, si walivunja pale wakachukua bia, wengine wakafungua wakanywa pale pale, kwani wale ni uamsho. Lakini hayakuitwa maandamano ya walevi walioiba kwa mbawala, yaliitwa maandamano ya uamsho, kwa sababu ndio wenye shughuli, wale wameingia kwenye mkumbo. Kwa hivyo qanitina wengi ni wanaume. Maryam yeye kanat minal qanitina, alikuwa miongoni mwa hao wanaume wengi waliokuwa nyenyekevu, naye akaingia katika orodha. Kwa hivyo haikutumiwa dhamira yake kwenye qanitina, imetumiwa dhamiri ya wanaume, ingawa yeye kanat tayari ni mwanamke. Tumeelewana eh? Haya, swali jingine. Naam Sheikh, nitakuja Sheikh kule kwenye nguzo.
Na Jibril kuhusiana na Jibril, kila mkubwa wao, kila mkubwa wao kwa cheo, mkubwa wao kwa umbo, mkubwa wao kwa kila.
Jibrili mkubwa wao kwa cheo, kama ilivyokuwa Nabii Muhammad mkubwa wa manabii wote kwa cheo, sio kwa umbo. Nabii Musa mkubwa kwa umbo kuliko Nabii Muhammad. Yaani kama nasimama hapa Nabii Musa, Nabii Muhammad hivi walivyo, Nabii Musa kikaka cha kweli utasema anabeba vyuma, eh? Umenielewa? Kwa hivyo hatuzungumzii umbo, tunazungumzia cheo. Jibrili ndio mkubwa wao katika cheo. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Na yeye ndio mkubwa wa malaika wote, kama ilivyokuwa Nabii Muhammad mkubwa wa mitume wote. Na kiko kisa, ingawa wengine hawakithibitishi sana, katika safari ya Mtume sallam kwenda Isra na Miraji, alipofika katika Masjid Baitul Muqaddas, Mwenyezi Mungu alizifufua roho za manabii wote waliotangulia. Halafu Jibril akainuka akaadhini, halafu Mtume akatangulia mbele kusalisha. Kwa hivyo imeonekana Jibril cheo chake pale kama muadhini na Mtume cheo chake pale kama imamu. Umenielewa? Kwa hivyo katika malaika Jibril ndio mkubwa wao, sio kwa umbo, kwa cheo.
Sio Mungu aliyozidi kwa umbo, wapo waliozidi kwa umbo.
Ha? Yeye hatuzungumzii sana katika imani yetu maumbo ya malaika, lakini tukiyazungumza tunazungumza kwa mujibu wa majukumu yao yalivyo. Kama mfano malakul mauti bila shaka atakuwa tofauti na Jibrili. Kama ingekuwa tunataka kuwachora, anayekwenda kutoa roho atakuwa si sawa sawa na ambaye anapeleka wahi, ndugu yangu, kwa sababu anayepeleka wahi atakuwa kazi kupeleka maneno na nasaha tu, lakini anakwenda kutoa roho kama kikaka cha mtu kule kimeshiba sawa sawa, unafikiri pataka maneno pale eh? Lakini hatuendi sana kwenye taswira katika swala malaika, kwa sababu kwa asilimia kubwa Mwenyezi Mungu malaika akawatia katika ilmul ghaibi, kawafunika mpaka anapotaka wajitokeze katika maumbo ya kutufahamisha sisi kwamba wao wapo, kama alivyofanya kwa mitume. Kwa hivyo hakuna sababu ya kwenda kwenye umbo lake, nani alikuwa kikaka zaidi, nani kabeba chuma, nani msulu umenyanyuka. Hakuna sababu sana ya kuzungumza. Halafu kuna malaika mtia sura tu, eh? Mikail na nini. Sasa huyu kama mtia sura tofauti na Munkar wa Nakir ambao utakuwa kaburini unakuuliza marabuka, wanakutisha na nini. Sasa wale wakija ndio vidhaifu dhaifu, marabuka, wafikiri utaogopa wewe. Lazima waje malaika pale vijeba kweli kweli. Itakuwa na huyu anayetia tu sura za watu kwenye maumbo hawezi kuwa sawa na wale. Ingekuwa tunapewa nafasi ya kuwachora na dini imetuambia tuweke taswira zao, tungeonesha, lakini dini haitaki tuingie huko, kwa sababu sehemu kubwa ya malaika ni mambo ya ghaibu, tuyaache kwa Mwenyezi Mungu, lakini wana tofautiana. Naam.
Swali langu katika kufanana na ustadha, sisi sote tunakubali kwamba uumbaji ni wa Mwenyezi Mungu peke yake, lakini katika sura hii ukiangalia katika aya 125 kuna maneno mwisho, atauluna ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin.
Ndio. Ndio.
Hii ahsana al-khaliqin, mbora wao wa uumbaji, kama ilivyokuja tafsiri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukisema mbora wa uumbaji, maana kuna waumbaji wengine.
Sawa. Kuna tafsiri mbili hapo. Moja ni kwamba yeye alikuwa anazungumza na watu wasioamini Mungu sawa sawa, imani yao dhaifu. Kwa hivyo alikuwa anakwenda nao kwa msamiati ambao angalau utaingiza kidogo hoja kwenye vichwa vyao. Kama mnaamini kuwa hiki kimeumbwa na nani, kimeumbwa na nani, aliyeumba bora zaidi kuliko wote nani atakuwa? Kwa hiyo angalau kuwachukua kwa ile fikra yao tu ili wasogee katika imani, ikiwa kama ni sehemu ya mkakati. Tumefahamiana? Kwa mfano Unazungumza na Mkristo ukamwambia okay, ikiwa tunamweka hapa Muhammad na hapa Isa, halafu tunataka kumtafuta nani mwana wa Mungu. Isa akazaliwa bila baba, Isa hakuoa, hakupata mtoto. Isa kwa imani yako wewe kasulubiwa akafa msalabani. Muhammad kazaliwa kwa baba na mama, kaoa, akapata watoto, kashinda vita, katawala. Sasa yupi atakuwa mtoto wa Mungu katika hao? Maana alionyesha mafanikio katika dunia ni Nabii Muhammad, sio Nabii Isa. Nabii Isa kaondoka duniani kwa mujibu wa vitabu vyao na wafuasi 12 na mmoja akamsaliti. Mtume sallam anakufa duniani, jeshi tu la kwenda kukomboa Maka ni zaidi ya watu 10,000. Sasa nani aliyefanikiwa? Nani basi alistahili kuitwa mwana wa Mungu? Kama Mungu kachagua mtoto mwenye mafanikio ni nani? Si nia yetu kusema mwana wa Mungu yupo, ni yetu kumuonesha kuwa hata kwa kigezo chako cha kusema mwana wa Mungu, Isa haqualify, hana sifa za kuitwa mwana wa Mungu. Kwa hicho sio kigezo chako mwenyewe. Hii ni katika mjadala. Kwenye mijadala unaruhusiwa kutumia lugha ya yule unayepambana naye kwa nia ya kufanyaje, kumvuta ukamjaza kwenye hoja yako. Lakini inaitwa jadalan, hiyo ni lugha ya kimjadala tu. Kama hivi kusema sasa hivi, mathalan ingekuwa wewe ni mwanamke na sasa hivi una hedhi na wewe ni salafia, ungekuja hapa msikitini? Anatoa mfano. Natoa mfano bwana wangu.
Kuna mtu sio kuna mtu ndio kama hivyo.
Haya bana, natoa mfano tu. Kwa hivyo mtu kama yeye anasema itikadi yake ni ya salafia, na salafia anasema hedhi haizuii mwanamke kuingia msikitini. Eh? Sasa je, ukamwambia na wewe ishakuwa salafia, ungekuwa mwanamke saizi ungekuwa na hedhi, ungekuja kwenye darasa hii mathalan? Asikasirike, si uko katika kutoa nini? Mfano tu. Tunazungumzia mifano. Kwa hivyo katika mijadala unaweza kutumia lugha yoyote, lugha ya mjadala, hata kile usichokiamini. Unaona Nabii Ibrahim kule alipowavunja masanamu yote, halafu shoka kaliweka juu ya sanamu kubwa, halafu alipouliza man faala hadha bi alihatina, nani kayafanyia masanamu yetu haya? Akasema kabirum hadha, huyu mkubwa wao ndo kafanya hivi, fasaluhum in kanu yantiquna, waulizeni kama wanazungumza. Unaona kwamba kanasibisha kitendo na sanamu kubwa, kwa sababu nyie si imani yenu kwamba hii ni miungu, basi huyu kawaua wenzake. Kwa hivyo katika ujenzi wa hoja unaweza ukatengeneza kitu kwa mujibu wa imani ya yule unayesema naye, si kwa mujibu wa imani yako wewe, kwa ajili ya kumbomoa tu. Ndio lugha za mjadala. Haya, swali jingine
Sayyidina Jibril alikuja kwa umbile la mwanadamu kwa Mtume Muhammad sallam, kiasi cha kwenda alikuja na mara nyingine kwa umbile ya mara.
inaonekana zaidi ya mara moja ukifata kwenye hadithi mashuhuri ni ile bainama nahnu julusun, lakini ziko zaidi ya mara moja. Ukizitafuta kwenye hadithi utazikuta zaidi ya mara moja amekuja katika umbile la binadamu kama mwanamme. Imetokea kule alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jamaa. Iko sehemu nyingine nitakuja kutafutia, lakini nakumbuka ni zaidi ya mara moja akaja katika umbile la ala ile moja inasema nini, anashuka kwa umbile la Umar. Ni nini ile? Ipo nayo vile vile kwamba Jibrili kaja kwa umbile la Sayyidina Umar wakati fulani. Ipo hadithi vile vile. Ala kul hali iko zaidi ya moja eh? Wallahu a'lam. Swali la mwisho kama lipo. Naam.
Mimi nataka kuuliza kuhusiana na habari ya Nabii Lutu alipookolewa yeye na watu wake, lakini tunajua mke wake kaangamizwa, na habari ya Lutu ilikuwa wanaume kwa wanaume, lakini huyu mke wake kafanya nini? Mbona kuelezwa
Imeelezwa kwenye tafsiri za Qur'ani, au unataka we matini ya Qur'ani?
wapi?
Eh?
Karibu zaidi.
Labda unataka matini ya Qur'ani.
Alafu jambo jingine
Imeelezwa kwenye tafsiri, usiseme haijaelezwa. Huku iona wewe kwenye tafsiri.
sasa nataka kujua yeye kafanya nini,
Sawa, ndo nakuja. Nabii Luti kwa mujibu wa historia alikwenda akaoa katika mji wa Sodoma na Gomora, miji miwili. Historia hiyo na ndo maelezo ya vitabu. Sodom ambayo iko ndani ya Israeli, miji hiyo. Na pale ndo palikuwa pana mambo hayo. Yule mwanamke alikuwa anayaunga mkono hayo mambo.
alikuwa afanye yeye.
Si wewe unasema wanaume kwa wanaume, huyu ni mwanamke, tena unauliza swali gani? Swali ni wanaume kwa wanaume. Kwa hivyo yeye anayaunga mkono na kushabikia yale mambo fulani. Leo katandikwa, kakungutwa, leo umeganda mtaimbo mpaka asubuhi. Na inaaminika katika historia walipokuja wale malaika, yeye ndio alikwenda kutoa habari kuwa kwangu wamekuja wageni wanaume tena wazuri. Anawapa taarifa wale mabasha.
Kwa hivyo yeye alikuwa anatoa ushirikiano ndo kwa watu wabaya, na ndo kitu kilichomwangamiza.
Hapo hapo swala lingine shehe, tumesikia taarifa sijui kama za maandiko kwamba hawa watu wa Luti walikuwa wanafanya hii kazi mbaya kwa njia ya duara.
Ndio.
Sasa na ninavyohisi mimi itakuwa walisimama, na mtu akisimama inakuwa vigumu kumlawiti. Ilikuwaje habari hiyo?
Sasa muulize aliyesema hivyo, mimi uliwahi kunisikia nikisema wanafanya kwa njia mduara? Maka unanihoji ezifu nimesema mimi. We uliza tu kwa hao watu waliosema inapigwa mduara, mie sijasema inapigwa mduara. Sasa unanihoji mie kwa mambo ya maelezo ya watu wengine, unaniuliza mie kwa maelezo ya watu wengine. Mimi sijatoa maelezo hayo, sijatoa maelezo hayo. Na watoaji wa maelezo hayo hawazungumzii mduara kwa kukaa hivi, wanazungumzia manake kwa zamu. Leo naanza wewe, alafu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu, kama vile upatu. Bora wangesema, wanasema wanapigana kwa upatu, sio kwa mduara wa kusimama. Lakini pia anaweza kukujibu, itakuwa yule anayefanya kasimama, anayefanywa sikachutama, bado mduara ati. Wewe unataka kuyauliza, lakini kawaulize hao wanaosema, mimi sikuyasema hayo. Unaruka unakuja kuniambia mimi namna gani bwana wewe? Tusali. Salamu alaykum wa rahmatullah.